أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. سورة البقرة آية 219. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Tutaondokea hapo kama kawaida, tutaunganisha aya 215 darsa ya jana. Yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza Muhammad, kitu gani watoe na nani wawape. Huku itakuja wayasalunaka madha yunfiquna qulil afwa, itakuja leo al-afwa. Wako walofasiri kilichokuwa wepesi kwako, urahisi kwako, hicho toa. Lakini wako walofasiri al-afwa, chenye kuzidi katika matumizi yako, kwa maana inaitwa fadhlu zadi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu fadlu zadin, atakayemiliki kwake kitu kilichozidi katika matumizi yake, falyaud ala ma la zada lahu, basi amfikishie yule aliyokuwa hana kilichozidi katika matumizi yake, kwa maana maskini. Sasa tutakuja kuiona al-afwa, lakini hapa yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza ni kipi watoe. Wengine wanafasi na nani wawape. Sasa hiyo nani wawape ndio ikaja jawabu, qul ma anfaqtum min khairin, sema Muhammad, kile mnachotoa mtakachotoa katika mali. Khair hapa ni mali, katika chema. Falil walidaini, basi wa kwanza wa kupewa ni wazazi wawili. Kwa kuwa ni wajibu hawa, lakini na Allah kawatanguliza, na kawatanguliza mahala mwingi. Baada ya ibada ya Mwenyezi Mungu, wazee hawaabudiwi, lakini wafanyie wema. Aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, ameshahukumu Mwenyezi Mungu kwamba msiabudie chochote ila kwake, na wazazi wawili wafanyieni wema. Sasa mwanzo wa kutoa uwape wafalil walidaini, basi walokuwa wazazi wawili mama na baba ndo asli hao. Walaqrabin, na walokuwa karibu kiukoo, ami, mjomba, shangazi, mama mdogo na kama hao ndo alaqrab. Alaqrab falaqrab, alokuwa karibu kiukoo basi huyo atangulizwe katika kutoa. Waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, wabni sabil, na walioharibikiwa wasafiri. Lazima ibn sabil, mwana wa njia yoyote aliokuwa yuko njiani umpe. Huyu alioharibikiwa katika masurufu ya kumfikisha anakokwenda, Basi utamsaidia. Na si lazima ziwe safari za mbali. Hata umuhimu ndani ya madaladala wako waliokuwa wamezidiwa na cha kufikishia wanakokwenda. Mahala pa shilingi 500 kampa konda shilingi 400 ugomvi. Lazima utanipa 100 yangu moja. Sina, ungeniambia toka mwanzo. Ikawa ugomvi. Sasa wewe ukatoa ile 100 ukaikamilisha, kushasaidia mpita njia au kushasaidia msafiri. Mimi sitaki wewe, nataka nipe yeye. Huo ugomvi tena sasa hivi. Huo utakuwa ni ugomvi. Hutaki akamilishe. Namsaidia mimi hii 200 aliyokuwa kuikamilisha. Maana hapa wengi wakifasiri yale masafari makubwa mpaka akatikiwe na matumizi huko alipokwenda, huyo ndo akumpa. Hata yule aliyokuwa ibn sabili, unamjua we mzee huyu anakwenda Donge, unamkuta wa Mfenesini anakwenda kwa mguu, Kazole anakwenda kwa mguu, hata Mahonda anakwenda kwa mguu. Huyo ibn sabili huyo. Vipi mzee? Nafanya mazoezi tu. Mazoezi huo umri ulionao. Huyo hana nauli huyo. Sasa mpe shilingi 1000 ya kumfikisha Donge. Kenda hakwenda, hiari yake. Lakini kushamsaidia Ibn Sabil. Ibn Sabil tunao wengi humo. Lakini wengi wanadhani Ibn Sabil ni yale masafari ya ndege, masafari ya matreni na mbala. Huyu huyu daladala kutoka hapa mpaka Bububu, huyu Ibn Sabil. Wakati kamalizikiwa na usafiri wake, kamuomba konda, hakumuomba toka mwanzo, imebaki shilingi 100, ugomvi ndani ya daladala. Tena na matusi makubwa. Haiwezi, msifanye hivyo. Kwani kiasi gani? Namdai shilingi 500 huyu. Hii 500 mama, hizo pesa zako tia mfukoni. Shilingi 200 kwa bahati. Basi pale umemsaidia Ibn Sabil. Kwa hivyo toa kwa Ibn Sabil.
Wale hawa elimu aliomba omba wanaomba.
Hawa si Ibn Sabili hawa. Hii itakuja baadaye. Hawa wanaopita wakaomba omba, hawa hawamo, si Ibn Sabili wale. Wengine ni biashara, na wengine inasemekana wakeshaomba jioni au saa 7 na kwenda benki wanazitia. Vya iko hiyo tumeisikia. Anapita madukani we, akishapata shilingi zake 20, saa 7 anakwenda kuitia. Hatujawaona lakini tumesikia, na anaweza kuwa yapo. Hawa sio wako wanaoweza kusaidiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, umenitoa kidogo, alimpa sahaba, alinadia kishali chake kile kitambaa kikanadiwa, kikanunuliwa, akenda akamnunulia shoka, akamwambia sitaki nikuone kwa muda, sijui kama mwezi mmoja wiki mbili, riwaya zimepatikana hivyo, uondoke hapo ukafanye kazi. Ama yule aliyokuwa hana uwezo wa kufanya kazi, yule anajionesha kwamba huyu anataka msaada, na hapiti, hukaa tu mwenyewe, hukaa tu mwenyewe pale anaopita akampa ile mbali. Lakini kuna wanaofanya ndo kazi. Akampa sahaba shoka aende akafanye kazi, anambia sikuone hapo kwa muda wa wiki mbili natumai, au wiki moja, ila umekuja hapa tayari, kwa sababu hii kwako ni bora kuliko kuja siku ya Kiyama unabaka jeusi katika uso wako. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hawa sio, utamtazama mtu, je, anastahiki huyu? Akesha kuwa anastahiki mpe, akesha kuwa unaweza kumwambia sina. Yasaluna madha yunfiqun, wanakuuliza nani kipi watoe, lakini pia na nani wawape. Basi kulu, ambie Muhammad, ma anfaqtum min khairi, mtakachotoa katika kizuri, hapa ni mali. Falilwalidain, basi wazazi wawili, walaqrabin, na waliokuwa karibu kiukoo, walyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, wa ibn sabil, na waloharibikiwa njiani au walokatikiwa na masurufu njiani. Wama tafalu min khairin, chochote mtachokifanya katika chema, katika kizuri, katika cha kheri, fa inna Allaha bihi alimun, hakika Mwenyezi Mungu hicho au hilo analifahamu. Kutiba alaikumul qitalu, Mmeandikiwa nyinyi kupigana, mlitaka sana mpigane mlipokuwa Maka. Kwa nini hamjafardhishiwa vita? Sasa vimefardhishwa vita. Kutiba alaikumul qital, mmeandikiwa nyinyi kupigana vita kusimamisha Uislamu. Wa huwa kurhun lakum, na huko kupigana ni chukizo kwenu, mnachukia hivyo vita. Wa asa an takrahu shay'an, na huenda mkakichukia kitu. Wa huwa khairun lakum, ni bora kwenu, ni kina kheri kwenu hicho. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkakipenda kitu au mkalipenda jambo. Wa huwa sharrun lakum, hilo ni shari kwenu. Wallahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndo anojua. Wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamuelewi. Yasalunaka, wanakuuliza ani shahri lharami qitalin fihi, kuhusu miezi mitakatifu au mwezi mtakatifu vita ndani yake. Tulisema jana tulipoisomesha na kila wakati tunasema hii miezi mitakatifu imekuja katika surati Tauba, wakati aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kwa hivyo ilipokuja aya hii, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu 12 shahran, ni miezi 12, fi kitabillahi, katika maandiko ya Allah. Yauma khalaqa samawati wal ard, siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha, katika hiyo 12 imo arba'atun hurumun, miezi minne mitakatifu. Ramadhani haimo katika utakatifu huo, lakini Ramadhani mtakatifu zaidi, ila utakatifu wake tumesema, na ndivyo ilivyo katika tafsiri. Huu haukuhalalishiwa au haukuamriwa kupigana vita ndani ya miezi hii, nayo ni mfunguo pili, mfunguo tatu, mfunguo nne, imefatana na Rajab uko peke yake. Hii ndiyo arbaatun hurumun, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharramun wa Rajabun. Basi hii ni haramu au haikuruhusiwa kupigana ndani yake. Wakamuuliza Mtume, na yeye Mtume akajibiwa na Mwenyezi Mungu, ndio ikaja wayasalunaka ani shahri alharami, wanakuuliza Muhammad kuhusu miezi au mwezi mtakatifu kupigana ndani yake, qitali fihi, vita ndani yake. Kul, waambie au sema Muhammad, qitalun fihi kabir, vita ndani ya mwezi mmoja katika huo au miezi yote katika hiyo, kabir ni vikubwa na vizito. Wasaddu an sabilillahi, na kuzuia watu wasiingie katika njia ya Mwenyezi Mungu, au kuzuia katika njia ya Mwenyezi Mungu watu wasislimu, watu ukazuia katika mambo yao ya Kiislamu. Wa kufrum bihi, na kumkanusha Mwenyezi Mungu. Wasaddu an sabilillahi, an sabilillahi anil Islam, na kuzuia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa kufrum bihi, na kumkanusha Mwenyezi Mungu. Wal masjidil harami, na msikiti mtakatifu wa Makka uliokuwa haramu kupigana ndani yake. Wa ikhraju ahlihi, na kuwatoa watu wake ndani ya huo msikiti, ndani ya Makka yenyewe. Minu, katika huo msikiti, akbaru inda Allah, huko ni kukubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wal fitnatu, hapa fitnatu ni fitna, lakini ashirku, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, akbaru min alqatli, ni kukubwa zaidi au kuzito zaidi kuliko hivyo vita. Wala yazaluna yuqatilunakum, hawatoacha kukupigeni, wataendelea hawa kukupigeni, hata yaruddukum, mpaka wakurejesheni, wakutoweni, an dinikum, katika dini yenu hiyo mlokuwa nayo ya Kiislamu, watapigana na nyinyi mpaka mutoke, inistata'u, kama ataweza hivyo. Waman yartadid minkum an dinihi, na yule atakayetoka akartadi katika dini yake, fayamutu wa huwa kafirun, akafa hali ya kuwa hakutubia ndani ya ukafiri wake. Na tumesema hapa, Mungu atustiri, Una nafasi mbili wewe za Uislamu. Hii ya kuzaliwa nayo ni ya kwanza, hii tuitunze mpaka tufe nayo insha Allah. Lakini mfano mtu kateleza, mfano nisifahamike vibaya, mfano mtu kateleza akatoka katika dini, basi dini inakubali kurudi, inakubali kurudi. Toba iko toba ya madhambi na toba ya kuwa umetoka hasa katika ukafiri, basi unaruhusika kurudi, lakini hiyo ndo mara yako ya mwisho. Uislamu unakubali mara mbili kwa aliyekuwa hayumo ndani ya Uislamu akaamua kuingia ndani ya Uislamu, mara yake ya mwanzo hiyo, akaona huku kuzito, mathalan kufunga Ramadhani imemshinda, sijui kufanya, Uislamu wenu na kuachieni wenyewe, katoka huyo kartadi, ilivyo apigwa upanga pale pale, kwa sababu dini haichezewi. Lakini pale pale kaslimu tena, akaona nikija huku napigwa upanga, nimerudi katika Uislamu. Inamruhusu kurudi kutumia nafasi yake ya mwisho. Akitoka hapo ndio basi tena. Hivyo hivyo na dini ya nyingine iko kama hivyo, ina nafasi mbili. Si nafasi tuliozaliwa nayo tudumu nayo inshallah mpaka tuondoke nayo, lakini aliyekuwa kateleza bado Uislamu unamruhusu, lakini hiyo ndo mara yake ya mwisho. Akija akitoka tena, hata fanye ibada gani za ndani ya Uislamu, hizo hazikubaliki. Ndio hapa faman yatadid minkum an dinihi, huyu ndio mwanzo akatoka. Na yule atakayetoka katika dini yake asitubie, ikawa mpaka kufa kwake bado kafirun, ndo fayamutu wa huwa kafirun, akafariki akafa hali ya kuwa kafir, basi hao wajue faulaika, wenye sifa hizo, habitat a'maluhum, zimeporomoka thawabu vitendo vyao. Havina thawabu vitendo vyao. Wapi? Fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Na isitoshe, wa ulaika ashabun nar, na hao ni watu wa motoni, hum wao fiha, ndani ya huo moto, khalidun, watauingia tena milele. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, walladhina hajaru, na wale waliohama Makka kuja Madina kumfata Mtume, kisha wajahidu fi sabilillah, na wakapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, ulaika, hao yarjuna rahmatallahi, wanatafuta au wanategemea wanatarajia rehma za Mwenyezi Mungu, kwa maana pepo hapa. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Tunaanza hapa ya leo. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza Muhammad kuhusu ulevi na kucheza kamari. Kuhusu ulevi na kucheza kamari. Hayo yalikuwa yameshamiri kweli kweli ndani ya jamii ya Waarabu na mpaka leo yapo, ila kwa wale wanaotubia. Ulevi tunaujua ni unaondoa akili. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haramun, kila kinacholevya ni ulevi hicho. Tunasema ulevi ni ule wa majimaji tu, watende na pombe na vinyo, sijui mengine msiyajui jina lake, maana sijatumia. Usidhani ule wa kunywa tu. Mtume kasema kullu muskirin, kila kinachoondoa akili. Muskirin yani kinaondoa akili, kinalevya akili, inaondoa lubu, inakuwa haipo. Hicho ni khamr, kinakuja katika hukumu ya khamr. Kwa maana hapo utaambiwa bangi ni muskiru, huo unga ulioingia sasa hivi huo ni muskirun. Wengine wasema mirungi pia, marungi ni muskirun. Khilafu ipo ugoro, kwani ugoro unatoa akili? Hapo ndio hapo khilafu za wanazuoni. Ukifika kutoa ugoro ule huu, ukifika kubadilisha akili utakuwa muskirun. Kuna khilafu. Marungi hayo wale wa Mombasa pamoja na Somalia wanatumia sana marungi, mesi ya jui, muskirun.
Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, majani wanavuta. Sasa ale muskirun, kullu muskirin khamrin wa kullu khamrin haram, kila kinacholevya ni khamr na kila khamrun ni haramun. Sasa hii asli yake kulikuwa na aya huko nyuma, ndio maana wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya hiyo iko katika surati An-Naml. Suratu An-Naml, Surati An-Naml, Suratu An-Naml, An-Nahl sio Naml. Suratu An-Nahl imekuja aya kuonesha kuwa ulevi si mzuri, kuonesha tu. Ndio maana hii ulevi umeteremshwa kwa steji, kwa maana daraja kwa daraja kwa daraja kwa daraja mpaka ukakatwa hasa. Haukuja moja kwa moja, kwa sababu watu walikuwa wamedumu kweli kweli. Wafasiri wanasema lao ungeteremshwa moja kwa moja basi ingekuwa tabu kidogo, lakini ulitolewa nguvu, ule ulevi wake ulitolewa nguvu kutumia kwake. Na aya mwanzo anasema iliyoko katika surati An-Nahli imekuja wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Wa min thamarati an-nakhili wal a'nab. Hii ni aya 67 katika hiyo suratu An-Nahli, kutokana na matunda ya mitende, kwa maana tende, na matunda ya zabibu, ndo asli ya ulevi. Ndo maana huku tukasema wanapika tende, hawapiki tende, wanapika mapapai. Mapapai yanageuzwa mpaka yanakuwa sawa sana ile daraja ya tende inayokamuliwa ikafanywa ulevi. Kwa hiyo unasema anapika tende yule. Kwetu si hakuna tende, kuna mapapai, wakati mwingine kuna madanzi, wakati mwingine pia kuna hata hii mihindi. Mihindi pia wanasema wanafanya ulevi katika mihindi. Pia hii ngano sijui wanafanya ulevi, lakini hasa ndani ya Qur'ani imekuja asli ya ulevi ni tende pamoja na zabibu. Wanazo taratibu zao wanazozifanya, wanazivumbika. Waliosoma chemistry wanajua hivyo namna kutoka moshi, alafu moshi wana cool down, alafu anatoka maji, maji yale ndio yanakuwa. Tulifanyiwa tulipokuwa form 3 form 4 kule, lakini mimi sijawahi kupika ulevi hata kabisa, tulikuwa tunafanyiwa practical tu basi. Sasa wa min thamarati nakhili wal a'nab, kutokana na tende na zabibu, wanaambiwa Waarabu, tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Hapa sasa tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hakika hayo pana mazingatio. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun, kuna mazingatio kwa watu wenye akili kwa hili. Sasa wakauliza, hichi tunachofanya ulevi Mwenyezi Mungu kakinyamazia, hichi kinachobakia hakifanyi ulevi, kasema riziki nzuri. Kwa nini? Ina maana ulevi kwa wale waliotumia akili si mzuri kwa aya hii. Wa min thamarati nakhil, na kutokana na matunda ya mtende, kwa maana tende hizi, wal anabi, na mtende na mizabibu, zabibu hizi, tattakhidhuna minhu sakaran, mnafanya nyinyi katika taratibu zenu mnatoa ulevi ndani ya tende na zabibu, mnafanya ulevi, lakini warizqan hasanan, na nyingine msizofanya ulevi mnabakisha, hiyo inakuwa ni riziki nzuri. Kwa hivyo mwenye akili hapa akajiuliza, kwa nini ulevi haukutajwa kwamba mzuri? Kinachobakishwa kisichofanywa ulevi ndiyo kikaambiwa kizuri. Wengi wakaacha kufanya ulevi wenye imani, ili mara hii mimi jide yangu, yani zao langu la mara hii mimi ulevi. Mungu kasema nsofanya ulevi na kwa riziki nzuri. Pale pale ikazidi imani kwa aya hii. Baadhi ya masahaba wakaacha kufanya ulevi ili kupata riziki nzuri kwa kile kilichokuwa kikufanywa ulevi. Ndio ikaja suala hili sasa. Bila shaka na kamari walikuwa wakipiga kamari. Sasa tukija kamari, sema sasa hivi hakuna kamari, kuna bahati nasibu. Kakwambia nani? Iko kamari mpaka leo, imebadilishwa jina tu. Chukua bahati yako, fanya upate, tangulia ushinde. Majina tele imewekwa hii. Nini kamari? Kamari kipimo chake ni hichi, kwa njia yoyote ile itakayofanywa kwa njia hii ninaijua mimi, na kila alimu atasema ni njia hii hii. Mimi nimetoa na wewe ukatoa na wewe ukatoa, ikiwa kwa tiketi, ikiwa si kwa tiketi, zikakusanywa, pakafanywa cha kufanywa, ushindi ukamwendea mmoja, zikakusanywa akapewa yeye. Kwa maana kachukua yangu, kachukua yako, kachukua ya huyu, kachukua ya huyu, tunasema ndo mshindi. Kwa bahati na yeye yake moja akaitia huko ya kuchezesha ile, wote wanaingia kamarini. Hii ni kamari kwa mtindo huo. Umetoa, katoa, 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 zimekusanywa kama kwa mwezi mmoja, kama kwa miezi miwili, kama kwa tiketi, kama kwa kuweka kwenye vichungu vijumba vile, alafu inazungushwa. Tulipokuwa wadogo sisi, Allah atatusamehe kwa sababu tulikuwa wadogo na hatujui, tunakwenda Mnazi Mmoja, siku hizi imeondoka ile. Kulikuwa na Arusha, Entebbe, Kenya, Nairobi, Dodoma, unaweka pesa mbili, unaweka pesa mbili. Tumecheza, lakini Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa sababu tulikuwa wadogo wakati ule. Unasema ndo natafuta ushindi. Utakwenda na pesa zako ulizopewa kwenda kutumia sikukuuni zote unazichezea tambola sijui nini, unaziweka, alafu panazungushwa pale, iko ndege inazungushwa ile, anabonyeza tu huku, alafu inazimwa vya, sasa inakuwa na free ile, ai ianguke kwangu, ianguke kwangu, ianguke kwangu, ianguke kwangu, mpaka itaposimama inawakataa, wewe ndo mshindi. Zinakusanya pesa zote zile, na yeye mmoja anaweka kibindoni, unapewa wewe mshindi. Kamari, kuna wasiwasi wote kamari, wala haina kupambwa ikapambwa namna inavyopambwa. Hiyo ni kamari tu, ni kukusanya pesa za wenzio pakafanywa kinachofanywa, ukapewa wewe peke yako. Hiyo kamari. Kama si njia hiyo, si kamari. Kama ipi mathalan ya mvutio wa biashara, wanazuoni wamekwenda hii, kuna soda alafu zinawekwa vizibo vile. Siku hizi hawafanyi, zamani kidogo walifanya. Unanunua soda tuseme shilingi 500, ile ndio bei ya soda sahihi, ile ndio bei ya soda sahihi. Unakunywa soda, unafungua kifuniko kile, unakitoa. Ukiambiwa njoo uchukue zawadi yako shilingi 1000, si kamari. Ha? Si sawa na ile, sio sawa na ile. Hii hukupata chochote, hii umenunua kitu ambacho kina bei na mwenzio kanunua na mwenzio kanunua na mwenzio kanunua, wewe tu umepa, ile ndo bahati yako. Kachukua shilingi yako 1000, si kamari. Kwa nini? Kwa sababu hazikukusanywa. Nyote mmenunua soda, ila yako tu zile zinatoka kwa mwenye biashara, haikukusanywa kwa mtu. Kwa hivyo hii wamesema wanazuoni, hii si kamari, kwa sababu ni kama kuvutia biashara yake. Na mfano kama hiyo ya kwamba umenunua kitu kwa bei yake. Nimenunua simu 200,000 na mwingine 200,000 na mwingine 200,000 na mwingine 200,000, ikaja ikasema alionunua simu namba 10 basi nimemzawadia shilingi 20,000, kachukue. Si kamari, kwa sababu umepata kitu kilichokuwa kina bei yake. Ama kamari ni kukusanywa ukapewa mtu mmoja bila wenzio kupata chochote. Lakini wale wenzio kila mmoja akanunua soda na kila mmoja akanunua simu na kila mmoja akapata kile alichopata.
Kwa hivyo ile kasema mwenyewe hii namzawadia ili kukuza biashara yake, hakuna tatizo, wanazuoni wamekubali hiyo si kamari. Na mimi nasema kama alivyosema, lakini kamari ni kukusanya pesa za watu ukampa mtu mmoja. Sasa wakaenda wakauliza masahaba, tukiingia kwenye aya, wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza Muhammad kuhusu ulevi na kamari. Qul, sema Muhammad, fihima ithmun kabirun, ndani ya viwili hivyo ulevi na kamari mna madhambi mengi, mnadhulumiana sana. Wa manafiu linnas, kumbe mna manufaa. Naam, akifanya biashara ya ulevi anaendesha maisha, akifanya biashara ya kamari anaendesha maisha, manufaa, lakini madhambi mengi zaidi. Mna manufaa na maslaha, fihima ithmun kabirun, madhambi yake ni mengi, wa manafiu na manufaa kidogo tu, linasi, kwa watu. Lakini wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, maslahi yake ni madogo zaidi, au dhambi zake ni kubwa zaidi kuliko maslahi yake. Wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza ni nini watoe. Na huku hivyo hivyo, yasalunaka madha yunfiqun, ya kwanza watoe nini na kwa nani, ya pili watoe nini tu kwa nani, ishakuja huku nyuma. Qulil afwa, al-afwa ni kile kilichokuwa chepesi kwako, wamefasiri hivyo. Afwa fa'fu anhum, wafanyie wepesi, usiwafanyie uzito. Wa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Basi wasamehe Muhammad, wafanyie wepesi mambo yao, usiwafanyie uzito Muhammad. Kwa hivyo qulil afwa, al afwa ni ule wepesi wako wa kutoa, lakini wako walofasiri ni kile kilichozidi katika matumizi yako. Pia tafsiri hiyo nimeiona, matumizi yako shilingi 5,000 kwa bahati, lakini wewe machumi yako ni shilingi 20,000 30,000 kwa kutwa, na za halali kabisa. Hapo ina hakika mbali ya zaka kusaidia, basi saidia kile kilichokuwa kimezidi katika matumizi au chenye wepesi kwako katika kutoa, hicho ndio cha kutoa. Qulil afwa, kadhalika ndio kama hivi, yubayinu Allahu lakumul ayat, anakubainishieni Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi dalili, la'allakum tatafakkarun, ili mpate kufikiri. Sasa huu ulevi huu ukaja aya nyingine ya kupunguzwa kasi. Dhambi zipo na maslahi yapo, lakini dhambi nyingi. Wengi wakaogopa dhambi, lakini wengine wakafanya. Mpaka siku hiyo inasemekana wakaalikwa kwa Abdurrahman ibn Auf, wengine wakasema Abdurrahman ibn Auf, ukikuta riwaya nyingine ni sahihi hiyo. Wakaalikwa chakula cha mchana, jioni wakenda dhifa, na wadhifa ulevi ulikuwako, hatuwasemi vibaya masahaba, walikuwa wakiburudika kwa sababu haujaharamishwa. Wakapewa kunywa, ikaingia salatul maghribi, na salatul maghribi jaharia ni ya kusoma kwa sauti. Sayyidina Ali inasemekana ndo alikuwa imamu wa sala hii, akasoma baada al-Fatiha qul ya ayyuhal kafirun, lakini ilikuwa tayari ushamchukua tayari, maneno hayatoki vizuri na ule unaondoa akili. Akasoma qul ya ayyuhal kafirun, wengi wakasema la, zote wakazitoa, a'budu wa antum aabiduna wa ana a'budu wa antum, hajui anachokisema. Ikaja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala hali ya kuwa mshalewa, au kwa Kiswahili mshaupachika, msiende mkaswali. Na nyakati za sala zinajulikana, adhuhuri, lasiri, lasiri magharibi, magharibi isha, isha asubuhi, asubuhi ya dhuhuri. Kwa nyakati hizi ikawa kidogo, nyakati mbili ndio unaweza ukachubua, kwa sababu adhuhuri lasiri hii hapa, Laasiri magharibi hii hapa, magharibi isha hii hapa. Pana wakati usikuchukue hapa, lakini isha mpaka asubuhi kidogo hapa ndo walikuwa wakiuweka kidogo, lakini bado itafutwa na hii. Huku kuna habari ya naskhu. Ukija ukisoma katika mlango wa naskhu, kufutafuta, kuna naskhu tilawa baqiya hukman wa naskhu hukman wa baqiya tilawatan. Naskhu hukman wa baqiya tilawa ziko nyingi katika Qur'an. Kufutwa hukmu ikabaki usomaji, nyingi zimo katika Qur'an. Na tumesema huko nyuma naskhu tilawatan wa baqiya hukman ni aya wahida, wanasema ayatul rajmi, aya kupopolewa mawe kwa mzinifu alioisha aliowahi kuoa na kuolewa. Hii haimo ndani ya Qur'ani, ilikuwamo ndani ya Qur'ani lakini imefutwa. Imefutwa nini? Tilawatan, usomaji umefutwa. Wa baqiya hukman inaitwa ayatul rajmi, ni aya ya kupopolewa mawe kwa ule mwenye makosa ya kufanya uzinifu hali ya kuwa ameshaoa na ameshaolewa. Ndio ikaja ashaykhatu washaykhu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allah, aliyekwishaoa na kwisha kuolewa wakipatikana kuwa wanafanya uchafu kwa sheria, basi wapigeni mawe mpaka wafe, albatta, mpaka wapoteze maisha. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na ulevi umekuja hivyo hivyo kidogo kidogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, mlioamini msiende kwenye kusali hali mmelewa, hata taalamu ma taqulun, mpaka mujue mnachokisema. Wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu, wala mkiwa na majanaba msende kusali hivyo hivyo mpaka mukoge. Aya imeendelea hapa. Wakauliza, ya Rasulallah, hebu hii hukumu ya ulevi ikoje? Mara msilewe mkenda kusali, mara mna dhambi nyingi, lakini maslahi yamo. Hebu tuteremshiwe hukumu moja kwa moja. Ikaja hukumu ya kufutwa kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Fahal antum muntahun, je, mutaacha? Wakasema tumeacha. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Ya alladhina amanu innamal khamru wal maisiru, imo katika suratul Maida hiyo imo katika suratul Maida, ni aya 90 iliyotuharamishia pamoja na 91 ndiyo iliyokuwa imeharamisha ulevi ya moja kwa moja. Suratul Maida aya 90 na 91 imekuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ulevi. Hii ndio aya ya mwisho katika kupunguzwa kasi ulevi, hapo umekatwa kabisa. Innamal khamru, hakika ulevi, wal maisir, na kamari, wal ansab, na kamari, wal ansab, na kuabudia masanamu, wal azlamu, na kupiga bao au kupiga kuagulia kulikokuwa kwa uongo, hakuna kuagulia kwa kweli. Hii yote rijsun min amali shaitan, ni uchafu unaotokana na sheitani. Vyote hivi ni uchafu. Fajtanibuhu, jiepusheni, la'allakum tuflihuna, ili muweze kufaulu. Innama yuridu shaitanu, hakika haya ni amali ya sheitani, hakika anataka sheitani an yuqia bainakum aladawata walbaghdhaa, kukuingizieni nyinyi uadui na bughdha, fil khamri wal maisir, katika ulevi na kucheza kamari. Ukifutwa utaangusha vita, ni uadui huo, na bughdha zitaingia, mutahasimiana kwa kamari tu. Fil khamri wal maisir Wayasuddakum an dhikri llahi wa anis salati, na shetani anataka akukingeni, akuzuieni kumtaja Mwenyezi Mungu na akuzuieni katika sala. Fahal antum muntahun, imekuja kwa amru. Hal wanasema adatu listifham, na adatu listifhamu ina maana tele katika hal. Hal bimaana tashwiqi tulisema huko nyuma, wa hal bimaana ma, wa hal bimaana al-amr. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, ma jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Hal bimaana ma. Hal ataka hadithu al-ghashiya, hal ataka hadithu al-ghashiya, hal litashwiq, istifhamu litashwiq. Lakini fahal antum muntahun, hal bimaana al-amr, intahu. Tafsiri zote tizama utakuta hivyo. Innama al-khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibu la'allakum tuflihun. Aya pili nyingine, innama yuridu shaitanu, hakika shaitani anataka an yuqa bainakum al-adawata wal baghdha, kukuingizeni katika bughdha na uadui na bughdha. Kwa nini? Fil khamri wal maisir, katika ulevi na kucheza kamari. Wayasuddakum an dhikrillahi, na kukuzuieni katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Fahal antum muntahun, je, mtaacha? Ni wenye kuacha nyinyi? Hapa sio tunabembelezwa, ni ufasaha wa lugha. Kuulizwa kwamba unapewa amri, lile ulizo ni amri. Na Waswahili tunayo hayo, hupiga mfano mimi na hapa nishawahi kupiga mfano huo. Tuseme mtoto kafanya jambo lililokuwa halina maadili na unataka kumfunza, mathalan kafyonya, mathalan kakojoa kitandani, unamfunza asikojoe kitandani, mathalan kafanya chochote kilichokuwa si kizuri, utamkamatia uchwapo, uwe unamtia adabu huku unamuuliza, je, utafyonya tena? Utafyonya tena? Sasa pale unamuuliza, na ukimwambia usifyonye, usikojoe, haitakuwa haina ile nguvu, lakini unamuuliza ili atoe jawabu yeye, sikojoi. Sasa pale utakuwa ile ulikuwa unamuuliza utakojoa, kwa maana usikojoe. Ukimwambia usikojoe ndo atakujua usikojoe. Lakini je, utakojoa? Hii linatakiwa jawabu. Fahal antum muntahun, je, nyinyi mtaacha? Jawabu yake tutaacha. Kwa hivyo hapa hal bimaana al-amr ni ufasaha wa lugha, na Mwenyezi Mungu ameleta lugha ya kifasaha kabisa. Hakuja moja kwa moja acheni, kaja kwa amri. Je, mtaacha? Jawabu ni kwetu sisi tutaacha. Kwa hivyo hii wafasiri wamesema hal bimaana al-istifham wal-istifhamu bimaana al-amr, ni ulizo, lakini ulizo lenyewe maana yake ni tunaamrishwa kwamba tuache. Ni aya mwisho ya kwamba ulevi umekuwa haramu. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza Muhammad kuhusu ulevi na kamari. Kul, sema Muhammad, fihima ithmun kabirun, ndani yake viwili hivyo mna madhambi makubwa. Wa manafiu linnasi, na manfaa kwa watu. Wa ithmuhuma akbaru min nafihima, na dhambi zake ni kubwa zaidi kuliko manfaa. Wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza ni nini cha kutoa. Basi kile cha kutoa, kul, sema Muhammad, al-afwa, chenye wepesi au chenye urahisi. Wafasiri wengine wamekwenda kilichozidi katika matumizi, hicho ndo urahisi kutoa. Kadhalika ndio kama hivi, yubayinu Allahu lakumul ayat, anakubainisheni Mwenyezi Mungu dalili kwenu, la'allakum tatafakkaruna, ili mpate kufikiri. Kufikiri nini? Fi dunya wal akhirah, muyafikiri hapa ulimwenguni na muifikirie akhira. Wayasalunaka anil yatama, pia wanakuuliza kuhusu mayatima waliokuwa wamefiliwa na baba. Yatima ni yule aliyokuwa hana baba, eh? Aliyekuwa akafiliwa na mama haitwi yatima kisheria, eh? Kwa sababu baba ndio ndio alokuwa mukallafu wa kuweza kumpa maslahi na matunzo ya yule mtoto. Aliofiliwa na mama haitwi yatima, ila mnyama. Ila mnyama. Wafasiri wamekwenda hivyo. Kuku yatima ni ile aliofiliwa na mama yake kwa kuku, Yule ndo anaitwa yatima. Alofiliwa na baba yake kuku, jogoo kilichinja, kwa sheria haitwi yatima yule mtoto. Ataitwa yatima ni pale utapomchinja mama yake na bado hajamwachisha, yani hajawa kujitegemea mwenyewe. Na mnyama yoyote adomtegemea mama yake, kufa kwa mama ndo uyatima wake. Kufa kwa baba si uyatima, kwa sababu mama ndio anomkokota yule kila mahala, utasikia chwe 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 chwe, anamwita ende akale. Sasa kushamuondosha yule, kushamweka yatima, lakini jogoo hata halimwiti mwanawe ende akale kabisa, kwa wanyama. Lakini kwa wanadamu, kwa sababu baba ndio mchumi na baba ndio alokuwa ana wajibu, kufa kwa baba ndio yatima. Kwa hapa mayatima wa wanadamu ni wale waliofiliwa na baba zao, mayatima wa wanyama ni wale waliofiliwa na mama zao. Hao kisheria ndio watakuwa mayatima. Iko hivyo na wanafasiri hivyo wanazuoni. Wayasalunaka, nakuuliza anil yatama, kuhusu huyu yatima. Kul, sema Muhammad, islahu lahum khairun, kuwafanyia mazuri, islahi yaliokuwa ndiyo, kufanya hivyo ni kheri. Hii kumfanyia mazuri akiwa kwao, ukawa unampitia pitia, ndio hapo umefanya vizuri akiwa kwao. Lakini wa intukhalituhum, kama mtachukua majumbani mwenu ukamlea huyu, umechanganyisha na watoto wako, wala usimbague akawa huyu yatima na huyu ndio mwanangu, watu wakawa hawajui kabisa, wanaona kama mwanao, basi fa ikhwanukum, hawa watakuwa ndugu zenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkafilul yatim, mwenye kumlea yatima, mimi fi dunia, hapo ulimwenguni, nitakuwa kama vidole hivi viwili katika akhera. Hadithi ni refu kidogo, lakini maana yake hivi. Akaonesha kidole cha kati na kidole cha kutoa shahada. Utakuwa ana wakafilul yatim. Imeanza hivyo, ana wakafilul yatim, mimi na mleaji wa yatima, kahataini, hata uvieke mbali vipi havikubali hivi, kama kidole hichi na kidole hichi umbali wetu, kwa maana atakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mwenye kumlea yatima. Wa in tukhalituhum, na kama utamtawachanganya katika maisha, fa ikhwanukum, ni ndugu zenu. Wallahu yaalamu, Mwenyezi Mungu anamjua almufsida, yule alokuwa mwenye kufanya uharibifu, minal muslihi, kutokana na yule anaofanya wema au vizuri. Walau shaa Allahu, la angetaka Mwenyezi Mungu, la a'natakum, sio angekula nini angekulazimisheni mambo yakawa mazito kwenu, ndio la a'natakum, angekukalifisheni mkawa uzito kila kitu, angetaka, lakini mambo yote kayafanya ni rahisi. Walau shaa Allahu, la angetaka Mwenyezi Mungu angekuwekeni sharia ngumu, ndio la a'natakum. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu azizun, ni mwenye nguvu zisizoshindika, hakimun, na mwingi wa hikma. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza Muhammad kuhusu ulevi na kamari. Kul, sema Muhammad, fihima ithmun kabirun, ndani ya viwili hivyo mna dhambi kubwa, lakini kidogo wa manafiu linnas, mna manufaa kwa watu, watapata kuendesha maisha, lakini dhambi ni nyingi zaidi, wengi wakaacha kwa sababu ulevi ulikuwa haujaharamishwa moja kwa moja. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza kipi cha kutoa. Qulil afwa, sema kilichokuwa na wepesi au kilichokuwa kimezidi katika matumizi yako, nayo nitakuwa ni wepesi kwako kutoa, hicho ndo chepesi kwa kutoa. Ukishakamilisha matumizi yako na hapo utakuwa na wepesi wa kutoa, hicho toa.
Na chochote mtakachotoa mtakikuta uzuri zaidi. Chochote mtakachosaidia basi hicho ni bora zaidi katika malipo. Mwisho wa surati Muzammil imetuambia hivyo, imetuambia kwamba mwisho wa surati Muzammil aya mwisho ni refu kidogo, nasema lakini ya kipande cha mwisho katika suratul Muzammil aya ya mwisho inatuambia mnachokitoa basi hicho kinakuwa ni bora zaidi kwenu nyinyi. Almudaththir almuzammil inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahara 'alima an lan tuhsuhu fataba 'alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an 'alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata wa atu zakata wa aqridu Allaha qardan hasana. Huu ni mkopo wa Mwenyezi Mungu. Kwani Mungu anataka kukopeshwa? Ndio, lakini sivyo kama walivyofikiria wale makafiri zilipokuja aya kama hizi, wa aqridu Allaha qardan hasana, wakasema Mungu kesha filisika, anataka tumkopeshe sasa. Ndio Mwenyezi Mungu akawajibu, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u. Amesikia Mwenyezi Mungu maneno yale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu kafakirika, wao ndio tajiri. Matajiri kwa sababu imekuja qardhu. Qardhu asli yake ni kuzidiwa, ukaenda kwa mwenzio akakopeshwa, ile ndio qardhu. Na alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Miraj alikuta malipo ya qardhu mazito kidogo, yamezidiwa mara 18, yani amelipwa mara 18, na sadaka imelipwa mara 10. Mtume akashangaa, akamuuliza Jibril alayhi salatu wassalam, vipi Jibril, mimi nimetoa sadaka nimempa nalipwa mara 10, lakini mimi nimemkopesha mtu ambaye baadaye atakuja kunilipa, lakini malipo yake nimepata 18. Kwa nini hii qardhu imezidi kuliko sadaka? Alikuta hivyo Mtume sala sallam, na kweli hata wewe utashangaa, itabidi umuulize mwalimu wako, hii qardhi hii imekuwa ina malipo makubwa zaidi, ameikuta mara 18, na hii sadaka analipwa mara 10. Hapo tena utaona vipi? Lakini sasa ukikopeshwa ulipe. Ukikopeshwa usiingie mitini tena, hata hizo utamkosesha hata zile 18, maana itabidi aseme. Akisema itakuwa ngumu kidogo, atopata atanungunika. Akajibiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu ulompa sadaka, huyu kwa bahati anaweza kuwa anacho, wewe umemwongezea tu cha kesho na kesho kutwa, yawezekana hivyo, kwa maana huyu muhtaj, lakini anaweza kuwa anayo cha kuweza kumwekea kutumia leo na kesho, hichi ulichompa akakitumia kesho kutwa, yawezekana hivyo. Huyu ulompa sadaka huenda akawa kwa siku ile anajitosheleza, lakini huyu ulomkopesha huyu ndio keshatingwa huyo, hana pa kwenda, hata kama atarejesha kwa vile kumkwamua akaweza kufanya kwa bahati na watoto nyumbani, ndio maana umelipwa 18, kwa sababu huyu umemkwamua kweli kweli, alikuwa hana pa kwenda, wewe ndio ulompa, baadaye akarejesha. Hiyo ndio ikabidi ya alipwe mara 18. Akajibiwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo, aqridhullah qardan hasanan, mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopesho mzuri wa kutoa sadaka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi wa khairan wa a'zama ajra, na yale mnayotanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni bora zaidi malipo na malipo makubwa zaidi. Khairan ni bora hichi, wa a'zama ajran, Na malipo makubwa. Tena ikaja wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Kwa hivyo imekuja hii, utakachokitoa baadaye usisumbulie. Katika Bakara tushaipita nyuma huko, we utapata malipo makubwa zaidi. Sasa hapo kile kilichozidi basi toa, na akija mtu aliyekuwa anataka kukopa na yule unomsaidia, kama hakuja na shida, basi bora mkopeshe, kwa sababu huyu kishazingiwa huyu, ndio maana akaja kwako zaidi. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wa kuuliza kuhusu ulevi na kamari. Qul fihima ithmun kabirun wa nafi'un linnas, sema ndani ya viwili hivyo mna dhambi nyingi na kubwa mno na manafiu kwa watu. Wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, na dhambi zake mbili vitu viwili hivyo ni kubwa zaidi kuliko nafaa zake. Yasalunaka madha yunfiquna, na kuuliza nini watoe. Qulil afu, kilichokuwa wepesi hicho toa. Kadhalika ndio kama hivi, yubayinu Allahu lakumul ayat, anakubainisheni Mwenyezi Mungu kwa ninyi dalili, la'allakum tatafakkarun, ili mpate kufikiri fi dunya wal akhirah, ulimwenguni na kesho akhira. Wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusu yatima. Qul islahu lahum khairun, kuwafanyia wema, kuwafanyia vizuri, hivyo ni kheri, hata kama atakuwa nyumbani kwao ikawa unampitia kwa wema wako, hiyo ni kheri. Lakini wa intukhalituhum, na kama mtawachanganya ukawachukua pamoja na jamaa zako na watoto wako, watakuwa ni ndugu zenu hao. Fa ikhwanukum, umefanya ukaribu zaidi kwao. Wallahu ya'lamu mufsida min almuslihi, Mwenyezi Mungu anamjua aliyekuwa mtengenezaji na mpotoshaji, mwenye kufisidi na mwenye kutengeneza, Allah anamjua. Walau shaa Allahu, la angetaka Mwenyezi Mungu, la anatakum, angekupeni uzito katika sheria, sio angekulaanini hapa, la anatakum, angekupeni uzito katika sheria, angekulazimisheni mambo yakawa mazito kwenu nyinyi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu azizun hakimun, ni mwenye nguvu na mwingi wa hikma. Tunamalizia hii, wala tankihul mushrikati, nyinyi wanaume nyinyi musiwaoe wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa maana makafir, hatta yu'minna, mpaka watapoingia katika Uislamu, kwa maana mpaka waamini. Wala amatun mu'minatun, na mjakazi aliomilikiwa wakati wa umiliki huo. Amatun ni mtu aliyokuwa yuko katika utumwa, mwanamke anaitwa mjakazi. Lakini Muislamu khairun min mushrikatin, ni bora huyo kuliko mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Walau aajabatkum, hata kama huyo mwanamke atakupendezeni, atakupendezesheni, huyo si bora kumuoa. Wala ajabatkum wala tunkihu, sasa msiwaozeshe. Kwanza msioe nyinyi, tankihu, msioe, tunkihu, msiwaozeshe vitoto vyenu vya kike, msivipeleke kwa makafir. Wala tunkihu mushrikina, wala msiwaozeshe wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hatta yu'minu, mpaka waamini. Wala abdun mu'minun, na mtumwa mwanamme lakini amekuwa muumini, khairun min mushrikin, huyo ni bora zaidi kuliko mshirikina. Walau aajabakum, hata kama atakupendezesheni. Huku kwa mwanamke walau aajabatkum, kwa sababu ni mwanamke. Hata huyu mwanamke akikupendezesheni, mkimpenda kwa tabia, mkimpenda mpole, madhali kafiri, musimuoe. Na hapa walau aajabakum, kwa sababu ni mwanamme, ndio maana te imeondoshwa hapa. Pana khitabu au pana dhamiri ya mwanamme na mwanamke. Tankihu lmushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Hiyo te ni te ya tanithi hiyo ya huyo mwanamke mshirikina, hata kama atakupendezesheni. Na ndio hivyo hivyo, wala tunkihu lmushrikin, wala msiwaoe wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hatta yu'minu, mpaka watapoamini. Wala abdun mu'minun, na mja alokuwa amemilikiwa lakini Muislamu, Mtumwa utasema mtumwa lakini Muislamu, khairun min mushrikin, ni bora kuliko huru aliyekuwa mshirikina. Walau ajabakum, hata kama atakupendezesheni. Ulaika, hao washirikina hao, yaduuna ila nar, wanaita kwenye moto. Mtoto wenu atakwenda kuingizwa katika moto, atamfanya mpaka awe katika dini yake. Ukimpa mwanao wewe, mtoto wako wa Kiislamu unampa aliyekuwa si Muislamu, atakwenda kumuingiza motoni, kwa sababu atamwita huyu, atamchunga chunga mpaka ampate. Hivi sasa kuna tabia kwamba mtu anataka kuoa au kuolewa ataslimu siku mbili. Kwa siku mbili tatu tusimuozeshe, tushamuona kweli nikishatulia huyu, kataka Uislamu, kataka mke, kataka Uislamu, kataka mume huyu. Sheti tuchunge kweli kwa aya hii, sio mnamslimisha leo, kesho unampiga chuo, si kesha slimu katoa shahada mbele yetu. Ni kweli katoa shahada mbele yetu, lakini bado tunaweza kuchunguza tabia pale kabla hatujampa yule mume. Ni lazima tumchunguze. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Sharti mbili hizo ndogo lakini kubwa. Akikujieni mwanamme ambaye mtamridhia dini yake na tabia zake, muozesheni. Sasa wewe kaslimu leo au juzi au wiki moja, tushamchunguza dini yake. Uchunguzi wa dini hakuna tatizo, lazima tuchunguze, ndio alivyosema Mtume. Tusichunguze mabaya tu, tuchunguze anatufaa kumweka mwanetu wa huyu, hata kama alikuwa si Muislamu, siye Waislamu. Kwanza akija usivamie. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Hapigi unga huyu, kwa maana hapigi mirungi, si mvuta bangi, angalau msikitini analewa, anakwenda alewi. Utaambiwa hii ya msikitini anakwenda siku moja moja, basi kwanza mchunguzeni, asiende siku moja moja tu, awe angalau anadumisha sala mpaka upate jawabu. Sasa hivi na wengine watasali kwa kutaka mke tu, akishapata mke, si mmetaka nisali, sasa nasali, sivyo hivyo. Lakini huyu kaslimu leo na kesho mnampa mke, hapana kosa, madhali kasoma shahada la ila, lakini vigezo havijakamilika vya kumpa mke mpaka tumtizame kweli ana Uislamu au kaslimu kwa ajili ya mke. Ndo hapa wala tankihu lmushrikati hatta yu'minna, musiwaoe wanawake waliokuwa shirikina kwa maana makafiri mpaka waslimu. Wala amatun mu'minatun, na mjakazi aliyekuwa Muislamu, khairun min mushrikatin, bora zaidi kuliko mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, walau ajabatkum, hata kama atakupendezesheni. Lakini hivyo hivyo wala tunkihul mushrikina, musiwaozeshe watoto wenu wa kike kuwaapa waliokuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, hata yu'minu, mpaka watakapoamini, na Uislamu wenyewe udumu kidogo tuuone. Wala abdun mu'minun, mtumwa aliyekuwa Muislamu, khairun, huyo ni bora min mushrikin, kuliko mshirikina, walau ajabakum, hata kama atakupendezesheni huyo, hata kama mtampenda vipi. Ulaika, hao washirikina wakafiri hao, yaduuna ila nar, watawaita watoto wenu katika moto. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yaduu ila aljannati wal maghfirah, anaita kwenye kipepo na msamaha, biidhnihi, kwa kutaka kwake. Wayubayinu ayatihi, na anabainisha Mwenyezi Mungu dalili zake kwa nani? Linnasi, kwa watu, laallahum, ili wapate wao, yatadhakkaru, wapate kukumbuka na wapate kujua. Kwa hivyo hii ni sheria ya Allah, wasije watu tu sasa hivi kaslimu juzi wiki hivi, kwa hivyo leo tunampiga chuo, bado huyo. Ni lazima tutazame angalau tupate mwezi hivi, alafu tumtizame kweli anasali, tumfundishe Uislamu, anaukamata. Hapo ndo kidogo tunaweza tu, lakini kaslimu sasa hivi na jioni tunampa chuo, bado sifa za Uislamu hatujazihakikisha. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum. Al-Fatiha.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.